Kina Mukoko Tonombe, wote mnawajua wote wote, haki ya Mungu. Na kuna mtu kama hajamtamka Mukoko hana raha. Jamani, naongopa mmo humu wazee wa Yanga na Simba. Mtume hujamtaja toka asubuhi, unaenda kumtaja kafiri, hata kuoga janaba hajui. Wallahi nakwambia maneno haya ni kifo utanikumbuka we. Kuna watu hapa toka wamekuja msikitini hajamtaja mtume hata mara moja. Subhanallah walhamdulillah hajasema. Ya assalamu alaika ya Rasulallah hujasema leo, lakini ushataja Mukoko, ushamtaja sijui Sapong, sijui ushamtaja Kagere. Wanakusaidia nini katika maisha yako wewe? Wanakusaidia nini? Sisemi msiwapende, sisemi tumtaje sana Allah na mtume kuliko kitu chochote. Unajua kwa nini? Siku unaondoka malakul mauti anakuja, unaweza ukaambiwa haya, toa shahada wewe, na wewe hujazoea, wallahi huipati, haki ya Mungu. Ndio maana mtume anasema karirini maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya maneno yakiwa kati, wallahi maneno haya ukiwa unayataja hata kukaribia ushenzi huwezi, kwa sababu unapomtaja Allah na mtume unaona kama wako mbele yako wanakuona. Kweli au sio kweli? Ndio.
Kwa huwezi kwenda kuvunja jungu.
Huwezi kwenda, sio kuvunja jungu, huwezi kwenda kuzini. Nataka nikuombeni leo tufanye mchango. Wallahi shehe, msikiti umependeza. Yaani kila msikiti unavyokwenda mimi lazima nikusifuni ba. Hivi wewe siku ya kiyama inafika kwenye msikiti huu una pesa hata laki hujawekeza kweli? Una hela wewe, una milioni hujatoa laki msikitini kwenye nyumba ya Allah. Wewe itakila, muogope Mungu wewe. Kuna watu hapa kwenye benki wana milioni 20, milioni 25, milioni 30, humu mmo wamo. Haki ya Mungu milioni 5 mmo, milioni 6. Mnajidanganya, mnasema tunawawekea watoto. Wewe umeongea lini na Allah kwamba ataanza mtoto wewe unabaki? Au utatangulia wewe mtoto anabaki? Nani? Tanguliza ulichokuwa nacho. Na ndio mimi hapa. Mimi natanguliza nilichokuwa nacho. Mimi nasema sana, katika watu wanajua kusema mimi. Ndio. Katika watu wanajua kukwepa viunzi mie. Ndio. Alafu kuna mtu anakuambia yule Mazinge hana kazi yoyote. Nani hana kazi? Wewe unaweza kusilimisha wewe. Wewe unaweza kumsilimisha pasta wewe. Wewe aliyekula mwili wa Yesu wewe. Umtoe hasa aliko wewe. Subutu inataka fani. Fani na uwezo kutoka kwa Allah. Wallahi, fani na uwezo kutoka kwa Allah. Na mimi kazi naifanya sio kwa ujanja wangu. Namtegemea nani? Na nyinyi katika mambo yenu mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Una 10,000 umekuja nayo msikitini, acha 5. Mwambie ya Rabbi, wiki hii nakuachia 5, wiki ijayo ya Rabbi ukinipa uhai nakuachia tena 5. Weka mazingira hayo. Yaani unakuja msikitini empty, unatoka empty. We muogope Mungu. Muogope Mungu. Si nilikukumbusheni hapa? Kazi yangu mpaka wanajeshi wanaipenda. Nilikwenda Kongo Migoma kufanya kazi, mwanajeshi alitoa milioni 57. Enzi ya Mobutu hiyo. Hiyo sisahau mpaka nakufa. Enzi ya Mobutu. Wewe bado hujazaliwa. Imamu, enzi ya Mobutu hujazaliwa. Mwaka 82 sijui 83, mwaka 84 hujazaliwa. 84 hujazaliwa ndio. Naingia Goma, huku kuna Yahaya, katikati kuna Luvanda, pembeni kuna Ustadhiriko, katikati nacheza mimi. Mapasta 60 wako kwenye meza. Kabla mapasta wamekuja wanajeshi 16 na wana bunduki na yale marisasi yamejaa, wamekaa wote wanauliza swali na bunduki.